Akizungumza kwenye kikao kilichokutanisha pamoja viongozi wa sekta ya ardhi na wadaiwa hao, kamishna msaidizi wa ardhi mkoani Mwanza Happiness Mtutwa amesema suala la ulipaji wa pango la ardhi ni takwa kisheria.
Wadaiwa sugu karibu 210, kwa maana ya kwamba jiji la Mwanza kuna wadaiwa sugu 100, Magu na Misungwi tuna wadai 50 50 ambao ni wadaiwa sugu wakubwa tuliwaalika, lakini pia Ilemela tuna wadaiwa sugu kama 60 ambao jumla yake ni wadaiwa sugu 210, na tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 17 kwenye hizi halmashauri zetu ambazo tunawadai watu mbalimbali. Hii njia tumeiona ni nzuri kwa wizara ya kuzungumza na kukubaliana kulipa, lakini baada ya hapo sasa ikitokea kwamba yale makubaliano tuliyowekeana mwenzetu umeamua kuyakiuka, tutakuwa huru kuendelea na kuchukua hatua.
Halima Idi ni afisa wa ardhi mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi makao makuu ya nchi Dodoma.
Moja ya sharti kwenye nyaraka zenu za umiliki ni kulipa kodi ya pango la ardhi. Mbali na masharti mengi yaliyopo mule, lakini sharti mojawapo ni ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kwa hivyo hilo ni takwa la kisheria, kwa sababu tunaongozwa na sheria yetu ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 pamoja na marekebisho yake. Ukienda pale kwenye hiyo sheria kifungu cha 33 pamoja na vifungu vyake vidogo inaeleza wazi wajibu wa kila anayemiliki ardhi kulipa kodi ya ardhi kila mwaka. Kodi hii hauilipi tu, ina faida kwako, lakini pia ina faida kwa serikali. Kwa hiyo unapolipa kodi ni unaipa uhai miliki yako ile. Kwa usalama wa miliki yako unapatikana kwa kulipa kodi yako ya pango la ardhi. Lakini kwa serikali, ndugu zangu, hiki ni chanzo kimojawapo. Kodi ya pango la ardhi ni chanzo kimojawapo cha mapato ya serikali. Hakuna nchi yoyote duniani imeendelea haina kodi.
Nao baadhi ya wadaiwa hao licha ya kukiri kudaiwa fedha hizo, wameiomba serikali kuwapa muda ili waweze kulipa madeni yao.
Kweli tunakubali tunadaiwa katika kodi ya ardhi. Tunayo maeneo kama mawili hivi, eneo la Isamilo na eneo la Igogo.
Kweli tuna malimbikizo ya madeni, lakini kikubwa na nyinyi pia kama mmeweza kufanya majadiliano na sisi, mwe mnatuangalia upande mna upande wa IT kuweza kuwa mnatukumbusha hata kwa message. Jamani, majukumu ni mengi tulionayo, wengine wana viwanja vingi humu mpaka viwanja 70, 50, anasahau kama na kiwanja changu Misungwi na chenyewe kinadaiwa.